الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤمن الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه المؤمنون الصادقون الأمين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمع لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاه. عباد الله، أوصيكم شرح مرارا وتكرارا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، tulianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, istaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayka ya habib Allah, sallallahu alayka ya rasul Allah, yeye na ahadizi na sahabazi na wote Waislamu kwa ujumla takaofuata mwenendo na sunna zake Rasul sallama kwa ufahamu wa salafi salih. Na ndugu zangu, kama kawaida yetu katika barnamiji ya maisha yetu tunayoishi kila siku ya Ijumaa baada ya magharibi hadi Isha, hapa katikati tunakuwa na majlisi ya ilmu, tunakumbushana, tunatabahishana na kuelekezana katika dini yetu ya Uislamu, hasa katika masiku tunayoishi ndanimo, katika hali ya kujiwekezea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sote tunafahamu dunia hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba tuje katika dunia hii ili tujiandalizie akhera, ili tuiandae akhera. Na akhera, ndugu zangu, inaandaliwa katika vile ambavyo unavyovichuma hapa duniani. Usitegemei kwamba baada ya kufa ndipo utakapoanza kujiandalia akhera. Anza kuiandaa akhera yako kwa muda huu ambao utakaosikia sauti hii, ili ujiwekee sehemu sahihi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika barnamiji yetu ya leo inatwambia ama ina anwan ya mujalasatu shahr Ramadhan, vikao vya mwezi mtukufu ama vya miezi mtukufu wa Ramadhani. Vikao vipi mtu anatakana aishi, ajifananishe, afanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndicho kitabu chetu ambacho tutakachoishi katika masiku haya, ili tujue ni njia zipi ambazo zinazotupaswa sisi tuishi ndani ya mwezi, na pia tuutambue huyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa design ipi, ni mwezi una mambo yapi na ni yapi ambayo wewe Muislamu utakapodiriki, utakapotunikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukupa nafasi nyingine tena ya kudiriki mwezi huu wa Ramadhani, ni yapi ambayo unatakana uyafahamu yako zidi yako wewe ambayo utakayojaliwa kupata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu huu wa Ramadhan Ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha ndani yake Qur'an ambayo ni ndiyo sheria yetu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeiteremsha Qur'ani ndani yake, hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan, ili ije kuwapambanukia watu waielewe, ije kuwa sheria, ije kuwa mwanga ambayo itakayotupeleka sisi katika njia ambayo aliyoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mwezi ambao ulioteremshiwa ndani yake Qur'an ndiyo huo ambao tunaokusudia sisi tuweze kuishi ndanimo, kwa sababu tunafahamu kwamba Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Haukuteremshwa mwezi huu, haukuteremshwa Qur'ani kwa kwetu sisi isipokuwa kuja kuwa ni rehma kwa wale ambao wamwaminio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana utakuja kutana Qur'ani ni neema na ni rehma, na pia siku na nyakati na nafasi ni ndanimo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao shahrul karim, ni mwezi wa kukirimiana, mwezi ambao ni karimu, ambao unakutana watu wote wanakuwa ni makarimu, kama jinsi tunatakavyoshuhudia au kama jinsi tunavyoshuhudia kila inapoingia ama inapojiri mwezi mtukufu Ramadhani. Wa musil adhim, na ina masiku makubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna masiku ambayo ni makubwa. Miongoni mwa masiku hayo ni kumi la mwisho au kumi la katikati au kumi la mwanzo. Yuadhamu Allahu fihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatukuza masiku hayo. Tunafahamu kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hupatikanika ndanimo Lailatul Qadri. Na anaendelea anasema mtunzi ama shekhe wetu ambaye tunayetembelea kitabu chake hicho anasema wayuftahu abwabu rahma, na pia unafunguliwa milango ya rehma, inafunguliwa yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, milango ya baraka. Ndiyo maana hautompata mtu ana usumbufu, ana matatizo ya futari, ana matatizo ya mambo yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini? Anakuwa amefungua baraka zake, kheri zinakuwa zimefunguka. Na mwezi wa Ramadhan, shahrul khairati wal barakati, ni mwezi wa kheri na ni mwezi wa baraka. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kudiriki mwezi huo wa Ramadhani. Naam, katika hadithi ambayo ni hadithi sahihi.